Tanzania togolwe JK Nyerere Kambarage. Tanzania togolwe JK Nyerere Kambarage. Nyerere yazindule kitengo cha uhuru. Nyerere yazindule kitengo cha uhuru. Tanzania togolwe JK Nyerere Kambarage. Tanzania togolwe JK Nyerere Kambarage. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Fatuma Mohamed Madule. Ni mwalimu mstaafu niliyestaafu mwaka 2016 katika shule ya msingi Magaoni. Nitaielezea Amani Center kwa ufupi tu. Amani Center ni kikundi cha walimu wastaafu pamoja na vijana. Kilianzishwa tangu mwaka 1997 kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kuinua vipaji vya vijana pamoja na kina mama. Pili, kuwafanya vijana waweze kujiamini katika kupanga malengo yao na kuamua kufanya shughuli zao wenyewe. Pia kuandaa vijana waweze kushirikiana bila kujali jinsia za kike wala za kiume. Amani Center ni kikundi ambacho kiliweza kufanya mambo mengi sana katika mtaa wa Magaoni A. Kwanza kabisa ni burudani, halafu kiliweza kufanya shughuli nyingi katika shughuli za chaguzi za chama mbalimbali kwa viongozi mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kiliweza kufanikisha kwa asilimia tuseme 75 hadi 90. Viongozi wote waliopitia katika kikundi hiki cha Amani Center waliweza kupita bila mashaka yoyote, na vijana waliweza kufanya mambo makubwa kuliko hata wenyewe walivyokuwa wametegemea. Amani Center ina malengo makubwa sana. Malengo ya Amani Center ni kuweza kuwalea vijana katika mazingira yaliyo bora na kuwafanya vijana wajitambue katika shughuli zao mbalimbali ambazo wanalenga kuzifanya katika maisha yao. Kwa sababu huwezi kufanikiwa kama hujiamini, kama huna upendo, kama huna mshikamano na mtu yeyote. Siku zote katika maisha, akili ya mtu mmoja haiwezi kufanya kazi bila kutegemea akili za watu wengine. Hivyo, kwa mshikamano, upendo na amani iliyoko katika Amani Center, vijana waliweza kufanya vitu vizuri sana. Malengo ya vijana ni kuhakikisha kwamba wameweza kufanikiwa katika malengo na mipango yao waliokuwa wanaipanga. Kwa mfano, vijana wanapenda sana kufanya kazi zao za sanaa, kwa sababu zamani sanaa ilikuwa burudani, lakini sasa hivi sanaa ni ajira. Hivyo vijana hawa wamejikita huku ili waweze kufikia malengo yao. Amani Center iliweza kuwalea vijana wengi ambao wengine sasa hivi wameoa, wengine wameolewa, wameondoka nje ya Tanga. Lakini kwa hakika waliopo wanajituma sana ili na wao kufikia malengo kama wenzao walivyokuwa wakifanya. Changamoto zilizoko ndani ya Amani Center. Changamoto zilizoko ni kwamba kutokana na ugumu wa hali ya maisha, vijana wanashindwa kufanya kazi zao ipasavyo, kwani hawana pesa za kujikimu wanapotaka kufanya shughuli zao za sanaa. Mfano, ili kijana aweze kuimba vizuri, ili kijana aweze kufanya vizuri, ni lazima atunge wimbo wake kwa muda mrefu, aende akarekodi. Sasa tatizo linalojitokeza, vijana wanapotaka kwenda kurekodi nyimbo zao, unakuta hawana pesa ya kuweza kufanyia kazi hizo. Hivyo huwa wanakutana na changamoto kama hizo. Pili, kutokana na ugumu wa hali ya maisha, badala ya vijana kushiriki kwenye mazoezi kwa wakati, unakuta anakwenda kujitafutia riziki badala ya kustiki kwenye mazoezi. Kwa hiyo mimi ningeiomba serikali, mashirika, wale wote ambao wanaguswa kama wazazi, kama wapendwa wa burudani, waweze kuwawezesha vijana hawa kwa namna hii au nyingine katika kuboresha sanaa zao. Kwa mfano, wanaweza wakasaidia vitu kama kamera, vifaa vya muziki, ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Amani Center ni kituo ambacho kinajumuisha jinsia zote bila kujali huyu ni nani. Ni kituo ambacho kinapendwa, na sisi Amani Center tunawapenda sana wasanii wetu, viongozi wetu na jamii yote inayotuzunguka. Tulijitahidi sana kikundi hiki cha Amani Center mwaka 2022 tuliweza kushirikisha viongozi mbalimbali ili tuweze kujikwamua kutoka hapa tulipo na kwenda hatua nyingine. Tuliweza kwenda kwa mkurugenzi pamoja na afisa elimu wetu, tuliweza kuwashirikisha, tukajieleza kutokana na vijana changamoto zinazowakuta na nini. Tuliomba kikundi hiki kiweze kuielimisha jamii ipasavyo. Kweli tunamshukuru baba yetu hayati Kasimu Kaoneka, alikiona kikundi hiki ni cha umuhimu sana kwake. Alitupa kipaumbele, alitupatia kibali cha kuweza kuelimisha jamii pamoja na vijana wote wa shule za msingi na sekondari kupitia sanaa tulizonazo Amani Center. Hivyo basi tunawakaribisha wadau wote, viongozi wetu wote, jamaa zetu wote waweze kutuunga mkono Amani Center ili iweze kutoka hapa ilipo na wasanii wake na kufikia malengo yao.